Sina budi kumshukuru tena Muumba wetu kwa kutuwezesha kufanya sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi ya mwaka 2022 katika mkoa wetu kwa mafanikio makubwa. Nashukuru pia kwa fursa hii ambayo leo tumekutana hapa kwa ajili ya uwasilishaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Halikadhalika, napenda kuishukuru Ofisi ya Taifa ya Takwimu, hasa mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa kwa kushirikiana na ofisi yangu kuendesha kikao hiki leo. Baada ya shukrani hizo, nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ilifanyika kwa pamoja na mazoezi mengine makuu mawili, sensa ya majengo, sensa ya anwani za makazi. Kwa kipindi kirefu nchi yetu ilikuwa haina takwimu za majengo za kutosha na za uhakika ambazo zimeunganishwa na takwimu ya watu, hali zao za makazi, anwani za makazi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya sekta ya nyumba. Katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa takwimu za kupunguza gharama za kufanya sensa ya tatu tofauti, serikali chini ya uongozi wa mahiri wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan iliamua kufanya sensa zote tatu kwa pamoja. Matokeo ya mazoezi haya yanakwenda kubadilisha sura na mwenendo wetu wa utungaji sera, kupanga mipango na kutathmini utekelezaji wa shughuli za maendeleo kwa kuimarisha ustawi wa wananchi. Katika hili naomba ninukuu maneno ya hayati Nelson Mandela, mpigania uhuru na rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini, aliwahi kusema, "Poverty is not an accident like slavery and apartheid. It is a man-made and can be removed by action of human beings." Umaskini sio ajali, ni kama utumwa na utawala wa kibaguzi, bali ni matokeo na matendo ya mwanadamu na utakaoondolewa na matendo ya binadamu. Aidha, Bwana Alex Padilla ambaye aliwahi kuwa seneta nchini Marekani aliwahi kusema, "An accurate census is critical to our democracy and to our economy. It underpins fair representation in government and allow us to ensure that our communities receive equitable funding for schools, roads, healthcare and much more." Sensa hii ni muhimu kwa demokrasia na uchumi wa taifa. Itasaidia kuwa na uwiano na uwakilishi wa haki katika serikali na kusaidia kutoa utoaji wa huduma bora kwa wananchi, hasa katika maeneo ya elimu, afya, barabara na huduma nyingine zote. Kwetu sisi mkoa wa Singida, nafikiri tuna kazi kubwa sana ya kuendelea na kazi ya kupanga miji yetu kwa umakini, kwa kuzingatia vigezo vya kitakwimu. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yameonyesha kuwa idadi ya watu katika mkoa wa Singida imeendelea kuongezeka kutoka watu 1,370,637 ya mwaka 2012 hadi watu 2,008,058 ya mwaka 2022. Aidha, wastani wa kasi ya ongezeko la idadi ya watu kwa mwaka imefikia asilimia 3.8 kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita, yaani kutoka mwaka 2012 hadi 2022, ikiwa ni zaidi ya wastani wa ongezeko la kasi hiyo kitaifa ni asilimia 3.2 ilivyokuwa kati ya mwaka 2002 na mwaka 2012. Tumetekeleza vyema majukumu yetu katika awamu ya kabla ya kuhesabiwa watu na kuhesabu watu kwa mujibu wa maelekezo ya serikali na ushauri kutoka kwa wataalamu wetu. Hivi sasa tumo katika awamu ya baada ya kuhesabu watu ambayo inajumuisha pamoja na mambo mengine usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa hii. Ndiyo, na hili ndilo tunalokwenda kufanya hivi sasa katika kikao chetu hiki cha leo. Hata hivyo, niwakumbushe kuwa yatakayowasilishwa kwetu hapa ni matokeo ya mwanzo kama yalivyotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 31 Oktoba 2022. Jukumu la usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa lina umuhimu wa kipekee kwa ndio itakayotuwezesha kuona faida na thamani ya matokeo ya sensa hii. Thamani ya matokeo ya sensa inaonekana pale matokeo hayo yanapotumika kusaidia utoaji wa maamuzi, sensa na mipango yanayotumia ushahidi wa kitakwimu, kuwezesha kufuatilia na kuthamini utekelezaji wa sera, mipango na programu Mbalimbali za maendeleo za kitaifa, kikanda na kimataifa, kukidhi mahitaji ya takwimu kwa matumizi mbalimbali, kuwapatia takwimu wadau mbalimbali wakiwemo sekta binafsi, taasisi za elimu na utafiti, asasi za kiraia, kuongeza uelewa kwa umma kuhusu uwepo wa matokeo hayo na kuchagiza matumizi yake. Ili kuhakikisha thamani ya matokeo ya sensa inapatikana, kama mlivyosikia, kwa mara ya kwanza serikali imeandaa mwongozo maalum na usambazaji wa matumizi ya matokeo ya sensa mwaka 2022. Lengo kuu la mwongozo huu ni kuongeza uelewa, uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wananchi na wadau wote katika kuweka mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kijamii, kiuchumi na mazingira. Ndugu washiriki, lengo kuu la sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu zinazotuwezesha kupanga, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu za maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Ni dhahiri kuwa matumizi mazuri ya matokeo haya ya sensa yatawezesha nchi yetu kupiga hatua kwa haraka kwa mipango yetu itaakisi hali halisi ya idadi ya watu, mahali walipo, mazingira wanayoishi. Hivyo kikao chetu cha leo ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya mkoa wetu, kwa kuwa tunapokea matokeo ya sensa ambayo yataonesha hali halisi ya wananchi wa mkoa wetu kiidadi, makazi yao, mazingira yao wanayoishi, ambayo yatatupa fursa ya kupanga mipango yetu ya maendeleo kwa uhakika zaidi. Ningependa kueleza kuwa kwa nafasi zetu sisi tuliopo hapa, takribani sote ni wajumbe wa sekretariat za mikoa na wilaya. Kwa maana nyingine ni wataalamu ambao tunashiriki katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kuthamini mipango ya maendeleo ngazi na halmashauri zetu. Hivyo sio tu kuwa mna nafasi ya kipekee kuhakikisha matokeo ya sensa yanatumika katika kupanga mipango yetu, lakini pia ni wajibu wenu kuzishauri sekretarieti za mikoa na halmashauri zetu kutumia matokeo haya. Serikali ingependa kuona mipango yetu ya maendeleo pamoja na maamuzi tunayofanya kuhusu maendeleo katika maeneo yetu yanaakisi hali halisi ya idadi ya watu, hali zao na mazingira wanaoishi. Tuachane na maamuzi yanayotokana na ufundi wa kusema au dhana ya kumwogopa mheshimiwa mbunge au mheshimiwa diwani ama kiongozi kuvutia kwake katika kufanya maamuzi yetu. Maamuzi yetu hayana budi kuzingatia ushahidi wa kitakwimu na masuala mengine ya msingi ambao wananchi wakielezwa watayaelewa na kuyakubali. Na huu ndio msimamo wa serikali na msimamo wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, mimi nikiwa na dhamana ya kuongoza mkoa huu, ninawataka mkafanyie kazi matokeo ya sensa hizi tatu kwa kina, na nitapenda kupata mrejesho wa haraka kujua nini tumeona kuhusu huduma za jamii zilizopo, majengo na anwani ya makazi. Sote tukae tujue tunatakiwa kujipanga kwa namna gani ili kuleta maendeleo endelevu tena ya haraka katika halmashauri zetu. Nitumie fursa hii kuwakumbusha sote tuliopo hapa kwa serikali imetumia rasilimali nyingi kukusanya taarifa hizi, hivyo hazina budi kutumika ipasavyo. Matokeo ya sensa yatuwezeshe kufikisha huduma zaidi kwa wananchi, kuimarisha utoaji wa huduma na ubora wa huduma zenyewe. Twende tukashirikiane na viongozi na watendaji ngazi ya kata, tarafa, kijiji, vitongoji na mitaa kupanga mipango ya maendeleo. Tunataka matokeo ya sensa yawe msingi wa maamuzi yetu, yakiwemo ya kisera na kibajeti. Sote tunafahamu kuwa tarehe 30 Oktoba mwaka 2022 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua kwa pamoja matokeo ya mwanzo ya sensa ambayo yaliishia katika ngazi ya mkoa, sambamba na mwongozo na matumizi yake kwa kila wizara, idara, taasisi za serikali. Alitoa maagizo kwetu. Napenda kuhitimisha Kushukuru tena Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa utekelezaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi katika mkoa wetu wa Singida. Asanteni sana kwa kunisikiliza.